Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote, leo hii tumekuja kukagua hatua za mwisho za ujenzi wa daraja letu la juu la hapa TAZARA lenye lengo la kufanya maandalizi ya kuja kwa uzinduzi ambao utafanywa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli wakati wote mwezi wa 10. Nimefarijika leo, nimepata taarifa na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, lakini pia mkurugenzi mkuu wa TANROADS Tanzania Dr. Mfugale na Mheshimiwa Balozi wa Japani yuko hapa na uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kunihakikishia kwamba kazi iliyofanywa imefikia 98%, barabara na njia zote zimekamilika, taa na miundombinu muhimu imekamilika. Eneo lilobaki ni kuhakikisha tu kwamba pembeni mwa barabara nako tunajenga kwa kiwango cha kuwezesha kuzuia udongo na vumbi kuingia kwenye barabara yetu, lakini kufanya maandalizi ya mwisho ya njia za kuingilia kupanda kwenye daraja kwa wanaotoka Dar es Salaam kwenda airport na wale wanaotoka airport kwenda Dar es Salaam. Na ujenzi huu sasa kama ambavyo mmeona utaturahisishia sana kwa wale abiria wanaotaka kwenda airport au Gongo la Mboto moja kwa moja, kwamba sasa watakuwa wanasafiri moja kwa moja ukilinganisha na pale awali ambako ilikuwa ukija hapa ilikuwa lazima usimame kwa maelekezo ya alama za taa, na ilikuwa inachukua zaidi ya dakika 40 mpaka 50 ukisubiri watu wote waweze kuunganishwa na taa zetu. Lakini sasa mtu atakuwa anapita moja kwa moja. Yeyote aliyeplani kutoka Dar es Salaam City Center kwenda airport kama ni dakika 10, sasa utakuwa unasafiri kwa dakika 10. Kama umeplani usafiri kwa muda mfupi zaidi unaweza, kwa sababu njia ni moja tu. Na wale wanatoka Dar es Salaam wanatoka airport, badala ya kuja hapa wakasimama wakatumia muda mrefu, sasa watakuwa wanaenda moja kwa moja katikati ya jiji. Hata hivyo sasa pamerahisishwa, TANROADS imerahisisha zaidi kwa abiria wanaotoka Gongo la Mboto airport kwenda upande wa Temeke kwenda Buguruni, kila mmoja sasa mpata njia yake. Na wale wanatoka Dar es Salaam wanataka kwenda Temeke na Buguruni au Ubungo, sasa wanapita kwenye maeneo ambayo yamerahisishwa zaidi. Kwa hiyo jambo hili ni la faraja kwetu, na kwa kweli maendeleo haya ni mazuri, na wazo hili ambalo Mheshimiwa Rais alileta na kuridhia kutoa fedha na uanze ujenzi chini ya udhamini wa serikali ya Japani. Na serikali ya Japani wote mnajua ni serikali rafiki na serikali ya Tanzania. Kwa hiyo tumeendelea kukamilisha miradi hii ambayo serikali ya Japani nayo imeweza kutoa mchango wake katika ujenzi wa daraja hili. Kwa hiyo ukaguzi huu ni wa mwisho kujiridhisha tu kwamba sasa tuko tayari kwa ajili ya uzinduzi, na baada ya hapo tutamjulisha Mheshimiwa Rais kwa taratibu zinazofuata ili sherehe ziandaliwe na Watanzania waje washuhudie uzinduzi wa daraja hili. Kwa hiyo bado tunafanya ziara, tutafika pia Ubungo Interchange kuona maendeleo ya ujenzi wa eneo lile la Ubungo, hatua waliofikia, kama kuna changamoto tuzitatue kwa haraka, kwa sababu tunataka eneo lile likamilike pia mapema ili kuwezesha sasa abiria anayeshuka airport anakwenda Morogoro, Mwanza, akipita hapa anapita moja kwa moja bila vikwazo, hakuna foleni, anakwenda Ubungo, anapita, anasafiri. Kwa hiyo sasa tumerahisisha usafiri wa muda mfupi. Kama ambavyo pia mmeona kati ya madaraja haya mawili, hapa chini kuna nafasi kubwa. Nafasi ile imetengwa kwa ajili ya mpango wa ujenzi wa mabasi yaendayo haraka ambao utaanza hivi karibuni, wa kutoka katikati ya jiji kwenda Gongo la Mboto mpaka Pugu, ikiwa ni awamu ya pili kufuatia awamu ya kwanza iliyojengwa kutoka feri mpaka Kimara. Kwa hiyo mabasi yetu yaendayo haraka pia yanaandaliwa kujengwa uelekeo wa Gongo la Mboto Pugu, lakini pia baadaye awamu nyingine inajenga kutoka katikati ya jiji kwenda Mbagala mpaka Kongowe. Na kwa hiyo Dar es Salaam sasa abiria watakuwa wanasafiri katika kipindi kifupi sana. Lakini hii pia inapunguza msongamano wa magari yanapotembea, alafu kukwaruzana, kugongana uso kwa uso. Ujenzi huu pia unanusuru, unaondoa kabisa uwezekano wa ajali hizo kutokea. Kwa hiyo serikali inaendelea kuratibu vizuri mpango huu wa ujenzi wa madaraja ya kupita juu. Tunajenga pia na maunganisho ya Mwenge ili kurahisisha abiria wanaotoka katikati ya jiji kupitia barabara ya Bagamoyo kuelekea Bagamoyo. Kwa hiyo pale tutakapojenga basi usafiri utakuwa rahisi zaidi. Lakini tunatazamia pia kujenga makutano ya Uwanja wa Taifa kwenda Uwanja wa Taifa na kwenda bandarini, lakini pia kutoka katikati ya jiji kwenda Mbagala.
Pia maeneo ya Moroko pale kurahisisha yale makutano ya barabara yetu ya mabasi yaendayo haraka ili kwenda upande wa pili na kutoka pia Posta kuelekea Mwenge. Kwa hiyo mkakati huu bado upo na serikali tunao uwezo wa kufanya kazi hiyo, lakini tunaenda kwa awamu ili kila ujenzi ujenge kwa viwango, na kama ambavyo mmeona daraja hili limejengwa kwa viwango na kwa kweli tumeridhishwa, serikali tumeridhishwa na ujenzi huu.